Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Baadhi ya viongozi wa kidini na wachanganuzi wa maswala ya kisiasa wamemtaka gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka kufuata mkondo wa Rais William Ruto na kuondoa afisi ya mke wa gavana na kuondoa bajeti iliyotengewa afisi hiyo. Viongozi hao walisisitiza kuwa afisi hiyo inatumika kufuja pesa za kaunti hiyo, huku wakiongezea kuwa kuondolewa kwa afisi hiyo kutapunguza mzigo wa ushuru kwa wakazi wa kaunti ya Bungoma. Emmanuel Barasa anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Baada ya Rais Ruto kusikiliza matakwa ya kizazi cha Gen Z na kutupilia mbali ofisi za mke wa rais, mke wa naibu wa rais na mke wa katibu mkuu wa baraza la mawaziri, yaonekana kwamba macho yameelekezwa kwa serikali za kaunti.
Rais amesema kwamba anataka kukata budgets na ataanza na ofisi yake, kwamba kwa nyumba yake ile budget ya First Lady imetolewa yote, si ati imepunguzwa. Na vile vile pia mimi naomba, kwa sababu rais yeye katika national government amesema ametoa budget ya First Lady, ningependa kuomba magavana wetu wote pia hao watoe budget za First Ladies wao wa county government.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka amehimizwa na viongozi wa makanisa wakiongozwa na Kasisi Agri Lunani kufuata nyayo za rais na kufutilia mbali ofisi ya mke wa gavana. Viongozi hao walisisitiza kuwa afisi hiyo inatumika kufuja pesa za kaunti na pesa zilizotengewa ofisi hiyo kuelekezwa kwa maendeleo ya kaunti ya Bungoma.
First Lady wa kaunti ya Bungoma ambaye sisi hatumjui na hatukumpigia kura. Ninaomba kwamba ofisi hiyo, Bwana Lusaka na magavana wengine wote Kenya mzima, ofisi zile zivunjwe haraka iwezekanavyo, na zile pesa ambazo tulikuwa tunapea bibi ya Ken Lusaka tukiallocate millions of money, pesa hizo zikatumike kutengeneza barabara.
Naomba magavana pia waige mfano wa rais, wakakae chini na wakatupilie mbali mambo ya kuinua maafisi ya First Lady, sijui nini ya kuinua watu fulani fulani, na watu wenye walikupigia kura nje wanalia.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.